Wananchi wa kata na kijiji cha Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wamewasilisha malalamiko yao kuhusu ukosefu wa vyoo kwenye soko la kijiji, hali ambayo inawaathiri kwa kiasi kikubwa. Wamesema kuwa hali hiyo imekuwa ikiwaletea changamoto katika shughuli zao za kila siku. Wakati wa mkutano na mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga, wananchi hao walieleza kwamba wamekuwa wakipata tabu kutokana na kukosekana kwa vyoo sokoni, hali ambayo imeathiri afya na usalama wa wafanyabiashara na wateja. Hata hivyo, mbunge Maganga akionekana kuguswa na tatizo hilo, amemtaka mwenyekiti wa kijiji kuhakikisha kuwa fedha za mapato ya ndani zinatengwa kwa ajili ya ujenzi wa vyoo hivyo. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kutatua changamoto hiyo haraka iwezekanavyo ili kuboresha mazingira ya soko na kuondoa adha wanayoipata wananchi. Katika hatua hiyo, mwenyekiti wa kijiji amepewa jukumu la kuhakikisha mipango ya ujenzi wa vyoo hivyo inaanza mara moja ili kuboresha hali ya usafi sokoni hapo.
Mzuri hapa kwenye choo, kwenye soko letu hili hata choo hakuna. Unakuta watoto wadogo wamekuja tu hapa sokoni, yani wanakalishwa tu. Yani mimi nilikuwa nakuomba mheshimiwa, kwenye soko letu hebu lipewe choo, lakini bado tutengenezewe soko
Hilo ngoja mwenyekiti, hilo soko na lenyewe ni la halmashauri au ni la kwenu kijiji?
kwa sababu umekuja na mbunge,
Ni la kijiji au ni la halmashauri? Chukua mic hiyo.
ndio maana tunakutuma mbunge wetu kwa sababu tunakupenda.
Ngoja, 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 kuna vingine vya kumaliza mimi hapa, kuna vingine vya kunituma. Hebu mpe mwenyekiti nipate nijifunze.
Asante.
Imeisha hiyo. Hilo soko
Soko lilikuwa ni halmashauri, lakini sasa linahudumiwa wajasiriamali Lulembela.
nani anatoza ushuru kwenye hilo soko?
Soko la Lulembela halina ushuru kama jinsi neno ushuru.
Ni la bure, hawalipagi chochote waliomo.
Mbunge bila shaka hata ziara uliokuja hoja hii ilijitokeza na nilijibia. Sasa mheshimiwa mbunge, naweza tukawa tunarudi pale pale, ni kwamba soko la Lulembela ni eneo la wazi ambalo mjasiriamali anatoka nyumbani kwenda kufanya biashara. Kama ana mchicha, ana nyanya, anatoaga shilingi 100, 200 ya usafi.
Ajenda yangu mwenyekiti, tusikosane. Ngoja mimi ninachokitaka, kuna maneno ya kuchukua hapa mimi kwenda kwa Samia Suluhu Hassan, lakini kuna maneno ya kumalizana hapa hapa. Ndio maana tukawa na serikali za mitaa na serikali za wapi, za kitaifa. Ndio maana tuna serikali hizi. Unajua tuna muundo wa serikali tatu.
Serikali kuu.
Kuna serikali ya kijiji, kuna serikali ya nini, halmashauri. Hasa kuna serikali ya kitaifa. Nataka kujua hilo soko wanaouzia humo wanachangiaga chochote na wanachangia kwa nani, ili nimwambie huyo anayechangisha humo achimbe choo.
Ah, sawa.
Sio, unanielewa?
Sawa, nimesha kuelewa.
Eh.
Kwenye uchangiaji ndio.
Hao twamala hena hao ulimbuchaguzi yayo kuihalale kanunene.
Ne shasi
Kama munakusanya makusanyo yoyote humo, mnapashwa kushosha budima kachimbeni choo.
na choo kimo tayari.
Ndio maana serikali kuu tunatoza miamala, tuna sheria ambayo tulipitisha sisi wabunge. Kila mtu anapoweka vocha anazungumza na mtu unakatwa. Sawa? Ndio maana mnaona kuna vituo vya afya vinakuja, sawa? Ndio maana mnaona kuna rami inafanyeje inakuja. Na mimi ndo msimamizi wenu kwenye miamala yote na kodi zote mnazolipa wafanyabiashara. Unapolipa kwenye mashine za EFD naziona. Tukikaa na Mwigulu Nchemba namwambia hapa tumeingiza trilioni hizi Mbogwe, sawa? Zirudi trilioni 2 ili kusudi wananchi waliochangia kufanyeje kutoa hizo pesa zifanye maendeleo. Kwa hiyo na nyie angalieni mnazalisheje. Kama hamna uwezo wa kuzalisha, nikamwambie mkurugenzi, mimi nitamwandikia mkurugenzi awanyang'anye soko ili soko lirudi halmashauri, ili mimi niwe na power ya kumwambia kachimbe choo, kwa sababu unakusanya mapato.
Ndio mheshimiwa mbunge.
Tiyererwa biyogo yo kusanya toko twala munumba kujoka lya yaya lazima ho kaliraga kuyoshosha hoi twamala mwenyekiti twamala ehe uli haku.
Ukinikata kauli maana yake wakati mwingine unaweza ukanichokesha na wananchi.
Haya, sema unataka kusemaje mwenyekiti?
Nilichokuwa nahitaji kuzungumza, mheshimiwa mbunge, soko la Lulembela, nani asiyofahamu kuwa kwamba mwanzo lilikuwa na mgogoro? Serikali ya kijiji tumelitoa mwaka mmoja na tumeshachimba choo, isipokuwa hatujakamilisha tujengo. Na ninaamini mwenyekiti atakayerudi, kama nitarudi mimi, choo kitakuwa kimekamilika kwa ajili ya soko. Lakini hoja ya msingi, kutokana na mji wetu wa Lulembela, tulikuwa tunaomba tupate soko la kisasa linaloendana na hadhi ya mji.
Sikiliza nikujibu sasa, nikujibu ngoja. Mimi ili niibane serikali kuu lazima niwe na reference, sawa? Ninapoenda kudai soko ama stendi, lazima mimi niwe nimeanzisha. Kwa mfano Mbogwe nimeanzisha stendi Masumbwe Mzambalaoni, nilitoa milioni 20. Na hapa Lulembela nilitoa milioni 10 stendi ile, kwamba ili gari ziwe zinaingia zinalipa nini ushuru, na wanafanya hivyo wenye magari.
Ili niwe na ajenda kuieleza TAMISEMI, lazima nionyeshe nini mchanganuo kwamba hapa serikali tunaingizia hapa, tunatakiwa tupaboreshe. Na mpaka sasa nimeshaiambia TAMISEMI kuhusiana na stendi ya Masumbwe na Lulembela. Hamna shida, maliza wasiwasi. Kwenye muda maliza wasiwasi. Mimi ni rais wa Mbogwe. Unanielewa mwenyekiti? Sasa unachokitaka ni kizuri, lakini mimi na wewe tunashindwana hapa sasa hivi kimazungumzo tu tunashindwana. Wewe hapa unatoza ushuru lakini hujachimba nini? Choo. Sawa. Sasa naendeje kuambia TAMISEMI kwamba ninahitaji soko Lulembela? Sijui mnanielewa sasa wananchi. Kwa sababu mko gizani, mnatoa ushuru ambao naweza nikasema hauonekani kwenye mfumo. Sijajua mnatumia mfumo gani kupeana ushuru. Taratibu za kisheria, mimi nikisema hapa mwenyekiti utanichukia, niseme au niache? Pesa yoyote ya serikali unapoitoa hakikisha unapewa receipt ya EFD mashine. Tofauti na receipt hizi zingine ni utapeli, ni ujinga, kwa sababu unatoa pesa ambayo haionekani kwenye mfumo. Tunaelewana sasa? Ila ukiwa unachanga ushuru wako katika posi, Maganga atauona, Samia atauona, na viongozi wengine wa kitaifa watafanyeje? Watauona. Ndio maana kuna vitu vingine tunavitoa kwenye vijiji, tunaviweka wapi? Halmashauri, ili viongozi tupate nguvu ya kuidai serikali. Ni lazima tunapoingia kwenye mifumo ya kifedha tuwaonyeshe kwamba wananchi wanalipa ushuru huu na huu. Kwa hiyo tunaomba serikali mtupe soko jingine la kisasa. Huwezi kutoka kwenye ugali tu umetumwa na wananchi wa Lulembela, tunataka soko. Haya, tuonyeshe unataka soko, una nini? Umeifanyia nini serikali wewe? Ili serikali ikupe kitu unachokipa lazima uwe na reference. Hata wilaya hii tunapata mabadiliko na pesa nyingi sana, lakini kitu ambacho kinatubeba ni madini, na madini yako tarafa moja ya Masumbwe. Kwa hiyo mimi napata power nikidai mapato ya madini, nadai miamala ya vocha, ndio maana tunapewa nini? Pesa.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita.